Wa hali ya Tanzania. Wakati Tanzania inakabiliwa na wimbi la tatu la mlipuko wa virusi vya korona, hamasa ya kujikinga na janga hilo bado iko chini ikilinganishwa na wakati nchi hiyo ilipokumbwa na wimbi la kwanza na lile la pili. Moja ya eneo hatari ni msongamano mkubwa kwenye vyombo vya usafiri. Akiwa Dodoma, makao makuu ya Tanzania, mwenzetu Deo Kaji Makomba anayoripoti kamili.
Mtizamo huo unaonyeshwa na watu wa makundi mbalimbali ambao kwa nyakati tofauti wamesema kuwa hamasa ya kujikinga na wimbi la kwanza la COVID-19 na lile la pili ilikuwa kubwa ikilinganishwa na sasa. Wakizungumza na idhaa hii ya Kiswahili ya DW kwa nyakati tofauti, watu kutoka katika makundi mbalimbali nchini Tanzania wanasema kuwa hamasa ya kujikinga na janga hilo la COVID-19 katika wimbi la tatu inaonekana kuwa ndogo, huku baadhi ya watu wakionekana kutokuchukua tahadhari zinazoelekezwa na wataalamu wa afya nchini humu. Bwana Ntakije Ntanena, mkazi wa Kigoma, anasema hali aionayo hivi sasa ni tofauti na mlipuko wa kwanza na ule wa pili.
Hamasa ya kujikinga na COVID-19 ile ya kwanza na ile ya pili ilikuwa ni kubwa sana, tofauti na ya sasa. Na kipindi ya COVID-19 ya kwanza na ya pili, unaona kwamba hata viongozi wa upinzani nao pia walipaza sauti kuhakikisha kwamba wanatoa elimu kwa umma kuhakikisha kwamba Watanzania wanachukua tahadhari dhidi ya maambukizo ya ugonjwa huu hatari wa COVID-19.
Akiwa ziarani mkoani Morogoro hivi karibuni, Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alisisitiza kuwa Tanzania inakabiliwa na wimbi la tatu la COVID-19 na hivyo kuwataka watu kuzingatia maelekezo ya wataalamu wa afya ikiwemo uvaaji wa barakoa. Wachambuzi wa masuala ya kisiasa na kijamii nchini Tanzania wanasema Watanzania wanapaswa kujifunza katika wimbi la kwanza na la pili, ikiwa ni pamoja na kuchukua tahadhari kubwa katika kupambana na vita hii inayoonekana kuwa pasua kichwa ulimwenguni kote. Gwandumi Mwakatobe ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa na kijamii akiwa Sumbawanga mkoani Rukwa nchini Tanzania.
Tuzoee kupambana nayo, na hata kuna nchi kama Uingereza wameona kwamba hili jambo inawezekana tukawa nalo muda mrefu. Singapore wameona hili jambo huenda tukawa nalo muda mrefu. Baada ya wimbi la kwanza na la pili na hili la tatu, basi tujiandae kwenye mawimbi mengine yatakayotokea, hasa kwa kujikinga na kuchukua tahadhari mara kwa mara kulingana na jinsi tunavyoshauriwa na wataalamu.
Wakati hayo yakichomoza, kwa upande mwingine, mwenyekiti wa chama cha upinzani nchini Tanzania Chadema, Freeman Mbowe ameweka wazi kifo cha kaka yake Charles Alikaeli Mbowe kuwa kimetokana na ugonjwa COVID-19 na kuongeza kuwa
Nimelazimika kukatiza ziara yangu katika visiwa vya Zanzibar ili kuweza kuja kushiriki na familia katika msiba huu. Kutokana na ukweli kwamba kuna wimbi kubwa la maambukizi ya ugonjwa wa korona, tunaomba Watanzania na waombolezaji wenzetu ambao wameonyesha nia ya kushiriki na sisi kwa wingi wao, tuwaombe wachukue tahadhari zote za kujikinga na ugonjwa wa COVID.
Deo Kaji Makomba, DW, Dodoma.
Bado tukiwa Tanzania, mwandishi habari wa muda mrefu na mchambuzi wa masuala ya kisiasa nchini humo Atilio Tagalile amefariki dunia usiku wa kuamkia leo. Tagalile alikuwa msaada mkubwa kwa idhaa hii ya DW Kiswahili kwa kuchambua masuala mbalimbali ya kisiasa nchini Tanzania na nje ya taifa hilo. Atilio aliugua na kulazwa hospitalini kwa wiki moja kabla ya kuaga dunia leo saa 6 usiku. Taarifa ya alichokuwa anaugua bado haijawekwa wazi. Muda mfupi uliopita mwenzangu Amina Abubakar amezungumza na Absolum Kibanda aliyekuwa mwenyekiti wa jukwaa la wahariri Tanzania, na kwanza alitaka kujua vipi walivyopokea taarifa za msiba wa marehemu Tagalile.
Tumezipokea kwa mshtuko mkubwa, hasa ukizingatia kwamba tumekuwa tunawasiliana na Tagalile katika siku za karibuni, muda mrefu tu. Ni mtu ambaye ukiacha mshtuko wa kibinadamu wa kifo chake, Tagalile Atilio anabaki kama mmoja wa waandishi wa habari wakongwe na waalimu ambao walijipambanua kwamba ni watu waadilifu sana katika tasnia ya habari, mtu ambaye amekuwa mwandishi wa habari kweli kweli, na baadaye wakati akiendelea na kazi yake ya uandishi wa habari alikuwa pia mwandishi wa vitabu.
Na nini kilichosababisha kifo chake? Familia imeshaweka wazi mpaka sasa?
Mpaka sasa hakijawekwa wazi, lakini kuna hofu pengine ni hali ya sasa hivi ya nini. Sasa huwezi kuwa na uhakika sana, lakini mmoja wa watu wa karibu wa familia ya Tagalile amewasiliana na wadogo na mmoja wa watoto wa Tagalile. Kwa hiyo na mimi nasubiri taarifa tu rasmi, ila kuna wasiwasi kama pengine kifo chake kimesababishwa na hali isiyo ya kawaida sasa hivi ya watu wengi wanaonekana tunaugua na kufariki wengine, kwa sababu ya kuhusishwa na mazingira pengine ya COVID.
Lini mara ya mwisho labda wewe kuzungumza naye kabla ya mauti kumkuta?
Nadhani ilikuwa ni wiki mbili zilizopita.
Ni mwandishi wa muda mrefu, ni mwandishi ambaye alikuwa na uzoefu mkubwa, upeo mkubwa wa kuelewa mambo. Nini cha kujifunza kwa waandishi habari wa sasa hivi kwa mtu kama huyu?
Kwa kweli kikubwa zaidi ni mimi najifunza ni namna ambavyo alikuwa mwandishi wa habari mwenye bidii sana ya kujifunza mambo. Alikuwa mtu mwenye uelewa mpana sana wa mambo. Alikuwa na ambacho nakijua kwa mfano kwa uhakika kabisa, Tagalile katika siku za mwisho alikuwa anamsaidia mmoja wa mawaziri wakuu wastaafu kuandika memoir, yani kuandika kitabu cha maisha yake ya uongozi.
Kifo hichi kimetokea usiku wa kuamkia leo, bado ni mshtuko mkubwa kwa labda tasnia nzima ya habari huko. Watu wanazungumziaje kifo chake? Unaona ni pigo kwa kiasi gani?
Yaani katika makundi mbalimbali ya wanahabari wa miaka tofauti, katika makundi ya WhatsApp, ya Signal, ya Telegram, nimeona watu wanaomboleza katika mitandao ya kijamii, wanamlilia Tagalile kwa sababu amefanya kazi katika magazeti ya serikali Daily News, amefanya kazi katika magazeti ya The Citizen, kafanya kazi na vyombo vya habari vya kimataifa, kafanya kazi magazeti ya New Habari kwa ngazi mbalimbali mpaka kuwa mhariri mtendaji. Kwa hiyo watu wanaongelea namna alivyokuwa kiongozi mahiri, mtu mwadilifu sana, mtu mwadilifu sana, mkweli, na alikuwa anasimamia kile anachokiamini. Kwa hiyo hiyo ndio namna ambavyo watu wanamlilia na kumkumbuka Tagalile, kila mmoja kwa namna yake na kwa wema wake na kwa juhudi zake na